Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na wakati mwingine tena mzuri. Tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi katika anga zima la kimichezo, hususan taarifa zote kubwa zinazo make headline katika vyombo vyote vya habari vikubwa hapa nchini Tanzania, juu ya klabu ya Yanga na klabu ambayo inazidi kupiga hatua kila siku kukicha, ukiweza kushuhudia rais wa klabu ya Yanga akizidi kuweza kupiga hatua siku hadi siku kwa kuweza kuipeperusha bendera vyema kabisa ya klabu ya Yanga. Leo hii Engineer Hersi alikuwa pale hapa asubuhi ya leo alihudhuria hafla maalum pale jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini, katika uwanja wa FNB iliyoandaliwa na Pitso Mosimane. Amepokea shahada ya heshima ya uzamivu kutoka katika chuo kikuu cha Johannesburg katika kutambua mchango wake mkubwa katika maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika, ambapo Pitso Mosimane ambaye aliwahi kuifundisha Al Ahly na Mamelodi Sundowns akiwa na engineer pia. Engineer leo hii ameweza kukutana pia na kocha wa Senegal, pia alikuwa na kocha Ibenge walipokuwa katika hafla hiyo, walipoweza kukutana wakizungumza mawili matatu kama ambavyo unavyotizama hapa. Ila stori kubwa ni kuhusiana na kile ambacho Yanga wameweza kukifanya. Ila kabla tujaendelea, nikwambie kwamba kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka jua ya kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo chini, neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakufikia ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo ili uende kuwa familia ya wanasoka ambao wanapokea taarifa kubwa zaidi. Lakini pia klabu ya Yanga unafahamu ya kwamba ina mchezo ambao wanakwenda kucheza tarehe 28 ya mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu kuelekea mwezi Agosti, mwezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao utakwenda kuanzishwa. Sasa kabla ya kwenda kufikia huko, Young African wameweza kutua pale katika jiji la Johannesburg ambako leo walikuwa na press conference na waandishi wa habari juu ya mtanange wao ambao ni Toyota Cup ambao wanashiriki wao na Kaizer Chiefs, ambapo Miguel Gamondi kocha mkuu alikuwa akiweza kuzungumza na waandishi wa habari na kusema ya kwamba Young Africans, ujio wetu hapa Afrika Kusini umekuwa muhimu sana kwetu kwenye maandalizi kuelekea msimu mpya wa 2024-2025 na kucheza na timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani yani Bundesliga ni sehemu ya kuendeleza kuitangaza klabu yetu barani Afrika na duniani kote, alisema kocha Miguel Gamondi alipokuwa akiweza kuzungumza na waandishi wa habari juu ya kuelekea mtanange huo mkubwa zaidi, ambapo kikosi chake kilikuwa kinafanya mazoezi pia kwa siku ya leo kuweza kujiandaa na mchezo huo. Pia taarifa njema ni kwamba kiungo wa Yanga Pacome Zouzoua ambaye alikuwa nje ya Afrika ya Kusini wakati kikosi kikienda kujiunga, yeye alikuwa nchini kwao Afrika ya Kusini, Ivory Coast kumrazi, alikokwenda kushughulikia hati yake ya kusafiria yani passport, ambapo alikosa mchezo dhidi ya Augsburg ulishuhudia, akakosa mchezo pia dhidi ya TS Galaxy zidi kwenye ile Mpumalanga Cup akakosa mchezo huo, lakini mchezo huu wa Kaizer Chiefs pengine anaweza akawepo. Pacome amewasili nchini Afrika Kusini kwa siku ya jana tarehe 25 na leo amejiunga na wenzake mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya mechi yao ya Jumapili dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye mchezo wa mashindano ya Toyota Cup ambayo imeweza kuandaliwa na hapa nazungumzia kuhusiana na Kaizer Chiefs ambao wameweza kuandaa. Lakini Gamondi anasema kwamba anajivunia uwepo wa Baleke na Dube katika kikosi chake. Anajivunia vipi? Anasema ya kwamba anafurahi namna ambavyo wanajituma. Baleke anajituma sana, angalia namna alivyofunga katika mechi dhidi ya Augsburg, pia anapambana uwanjani kujiweka maeneo sahihi kufanya kitu bora. Hivyo hivyo pia kwa Dube, angalia muda ambao Amekuwa akipewa, lakini anajituma kufanya kitu sahihi. Kwangu mimi mshambuliaji anajitambulisha kwa kufunga kama anavyofanya, lakini wanatakiwa kuendeleza kasi ya kutumia nafasi zaidi. Kocha Gamondi akizungumza juu ya safu yake mpya ya ushambuliaji ambayo amekuwa akiweza kuitengeneza kuhusiana na msimu ujao. Kuhusu mchezo wa Kaizer Chiefs, anasema ya kwamba mchezo wetu dhidi ya Kaizer Chiefs utakuwa mchezo mzuri na wenye ushindani, hasa ukizingatia Kaizer Chiefs wana mwalimu mpya na kila mchezaji atapata nafasi ya kumuonyesha mwalimu uwezo wake, na kwetu sisi pia maandalizi yetu yanazidi kuimarika na tunaamini tutakwenda kuwa na mechi nzuri. Alimaliza kusema hivyo kocha Miguel Gamondi, ambapo leo hii hatimaye amekutana na moja kati ya watu ambao waliwahi kuandika rekodi katika klabu ya Yanga ya kuwafikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia kocha Nasreddine Nabi, Profesa. Ni Profesa Nabi na kocha mkuu wa Kaizer Chiefs na Master Gamondi, kocha mkuu wa Young African. Wote hawa wamefundisha klabu ya Yanga kwenye nyakati tofauti, huku Nabi akikimbilia South Africa Kusini kuiona Kaizer Chiefs na Gamondi bado yupo Tanzania akiendeleza ubabe wake wa kuinoa klabu ya Yanga. Tarehe 28 wanakutana sasa Yanga na Kaizer Chiefs wanakutana kwenye mashindano ya kombe la Toyota Cup. Wote hawa wana damu ya klabu ya Yanga ambao utakwenda kushuhudia wakicheza gemu hiyo mapema kabisa. Kwa hiyo namna gani ambavyo utakwenda kushuhudia kuhusiana na kile kinachoendelea, endelea kukaa na sisi hapa hapa ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Winner Media. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi. Unafahamu bana, mambo ya usajili huwa na mambo mengi kweli kweli, hususan inapofika sakata hili la kuweza kuchukuliana wachezaji kuhusiana na kitu ambacho kinachoendelea. Kwenye mkataba wa Kibu Denis na Simba kuna kipengele walichokubaliana kuwa akipata timu Ulaya aruhusiwe kuondoka. Kipengele hicho ndicho kinampa uhakika na jeuri ya kuondoka katika klabu ya Simba. Klabu ya Klitsand BK imeandika barua rasmi kwenda Simba ili kumnunua mchezaji huyo kwa kuzingatia kipengele hicho. Akizungumza leo hii amemkataa Rashidi, sio meneja wangu wala sio chochote, nilimkaribisha nikampa kazi kama mwanasheria, ila hakuwa mwanasheria wangu, nilimwita ili afanye kazi, ila tulimalizana. Simdai wala nidai na simjui. Kibu Denis akiweza kuzungumza leo hii akiweza kufunguka juu ya meneja wake huyo. Lakini taarifa nyingine ni rekodi ambayo klabu ya Yanga inazidi kuweza kujikita na kuweza kuongeza nafasi yake ya ubora katika soka la Afrika. Kwa mujibu wa shirikisho la soka la kukusanya takwimu na kutunza historia za football duniani IFFHS, klabu ya Yanga imeshika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Hii ni kutokana na performance nzuri ya Young Africans kwenye ligi ya ndani na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu uliopita. Nafasi ya 10 USM Alger kutoka Algeria wakiwa na pointi 100, TP Mazembe kutoka Congo pointi 106. Pyramid FC ya kina Mayele kutoka Egypt wakiwa na pointi 107, Mamelodi Sundowns Afrika Kusini wakiwa na pointi 111, Atletico Rwanda kutoka Angola 111 pointi, Esperance de Tunisi kutoka Tunisia wakiwa na pointi 111. Nafasi ya 4 Young Africans kutoka Tanzania 112, RC Berkane kutoka Morocco pointi 133, Zamalek kutoka Egypt pointi 139 na Al Ahly kutoka Egypt pointi 226. Kwa upande wa Afrika Mashariki na kati, timu ambazo zinawakilisha ni pamoja na TP Mazembe pamoja na klabu ya Yanga, lakini nyingine hazijaonekana katika top 10 E ambayo imeweza kutolewa na IFFHS kuhusiana na timu za wanaume ambazo zimefanya vizuri kwa msimu uliopita.